Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, ugaigai acha.
Shoga yangu nina njaa mpaka tumbo linaniuma yani, hata sielewi. Afu nina buku tu hapa.
Yaani hata unishindi mimi. Da, ila basi sasa hiyo buku basi fanya mipango.
Mipango ya nini? Toa buku tuongezee tukanunue chips.
Sasa hapa sina hela. Sasa wewe unayo buku.
Una bwana nina bwana. Mimi nayo wewe huna, inakuwaje?
Sijakataa.
Nakopesha.
Wewe fanya mpango wa kula huu mchana. Mimi nafanya mpango wa kula usiku. Sasa tunakuwa wote mchana afu usiku tunakuwa nini? Tunaangaliana.
Basi sawa, ngoja nikaangalie chochote kitu. Tuje tunyumbani niangalie bakuli.
Wewe kaangalia miogo au sambusa, maana nimemisi.
Umemisi au uwezo wa kula chips ndugu yangu huna? Maisha magumu.
Yaani nishinde chips buku tu au. Afu wewe nishakuonaga. Yaani wewe ukiwa na hela zako unanyanyasaga sana unajua. Yaani mimi nikiwa na hela zako hata sikufanyaji hivyo. Ila hela hapo umepata hela, manyanyaso kibao usiambiwe au. Hela ya maisha jamani. Yaani mtu unaamka eti una buku. Kweli. Ila saa tu Mungu yupo, ipo siku na sisi tutakula asubuhi, mchana, jioni. Haya wewe ndani kwa masaa mawili kuchukua bakuli tu.
Unajua kama buku langu?
Kuweka buku lako usiambiwe au?
Buku langu jue.
Saa buku lako usinyanyasi. Yaani buku lako ndo nisikwambie.
Nirudishe bakuli.
Nenda kanunue.
Nirudishe.
Ah basi nenda tufanye maisha nenda.
Maneno kibao.
Ila ipo siku ndakukomesha wewe. Wewe nengeneka, ipo siku ndakukomesha. Leo si zamu yako, ndakukomesha. Sasa uende huko uhamie, kapige umbea. Ukae masaa 7. Lakini haya mpaka.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai.
Ah, Maturubai.
Vipi Diego ndugu yangu?
Safi vipi bwana?
Fresh kwema?
Kama kawaida vipi huko hapa hapa?
Ah, nipo ndugu yangu.
Bwana, mbona umeadimika kama miguu ya nyoka hapa?
Ndugu yangu mimi nipo, si unajua upana wa jiji hili.
Au sio?
Alafu lina njia nyingi. Ona pita huku, mimi napita huku. Kwa hiyo kukutana kidogo inakuwa nadra.
Ah, ndio.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Na mazingira ya sasa lazima upambane ili tupate kutoboa.
Ni kweli, ila ndugu yangu bwana, leo mimi nina shida.
Ndio.
Shida yangu bwana, naomba uniazime shilingi 10,000 tu nifanye nauli. Nimepigiwa simu hapa, kuna kazi huko Malela huko ya viazi huko.
Malela ukiingia Vikindu mbele kule.
Ukifika pale Vikindu unaingia kushoto, unafika Vianzi, ukifika Vianzi, ukiendelea tena mbele unafika huko Malela.
Ah, sawa.
Kwa hiyo mimi nimekwama nauli ndugu yangu, naomba unistiri kwa hilo. Najua nikirudi huko nitakumalizia tu mzigo wako.
Ila unajua nini?
Ndio.
Na uwezo wa kusaidia ila tabia zako Maturubai hazirizishi.
Ndio ndugu yangu.
Unajua Maturubai wewe unajulikana mtaa mzima kwa tabia zako.
Ni kweli, mimi mstaarabu sana.
Huna cha ustaarabu chochote. Umeona bwana? Habari zako zimevuja kwamba wewe ni mbaba ovyo. Kwa sababu kila mtu lazima akutolea kasoro wewe, inakuwa kweli hivyo? Chonde chonde. Naomba nitakapokupa unirudishie pesa yangu kwa wakati.
Diego, sasa nikwambie kitu kimoja ndugu, nikuondoe hofu kwanza. Mimi hizo tabia ambazo unazozisikia wewe mtaani huku, mimi nazushiwa kwa sababu ninajulikana. Yaani mimi maarufu wangu ndio unaoniponza mpaka kila ninapopita anasikia huyu baba Maturubai, mzee Maturubai, si nini nini. Yaani hizo skendo tu kwa watu wanaonichukia mimi ndugu yangu. Mimi siwezi kukufanyia hivyo unavyofikiria wewe. Mimi nikirudi tu wa kwanza kukutafuta ni wewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kwa kuwa umekuja kama mwanaume mwenzangu na umekuja una shida, mimi nitakusaidia.
Ndio. Ndio. Asante sana ndugu yangu.
Ila endapo utakaporudi uniletee amana yangu. Usitake mpaka tufikishane mbali, sitaki hayo mambo.
Usiwe ndugu yangu, ondoa shaka kabisa. Yaani kuhusu hiyo pesa kurudishwa, ina maana wewe ondoa kabisa ile wazo kwamba mimi nitakuwa sikurudishi. Yaani nikirudi tu kwa kwanza kukutafuta ni wewe.
Sawa, maana nyewe walimwengu mimi na wajueni habari zenu yani.
Wewe usi
Diego. Kuna biashara gani inaendelea?
Nimekutana na ndugu yangu kijana mwenzetu hapa Maturubai, ameniomba shilingi 10,000 kwa ajili ya aende kazini yani.
Mama yangu. Una mazima hela Maturubai? Hivi Diego, hebu tabia zako uzifahamu hapa mtaani? Yaani wewe una tabia mbovu. Wizi yeye, utapeli yeye, gombanisha ndoa za watu yeye. Afu leo unataka kumpa hela yako.
Mimi Mimi
Ndiyo wewe.
Diego, mimi nakuomba msaada. Kama utashindwa kunisaidia kwa ajili ya maneno ya huyu Naomba basi na wewe bana, bora tu tufanye kwamba na wewe upo kwenye kundi la huyu, kwa sababu huyu ni mmoja wapo watu niliokuambia wananichukia mimi. Sasa haya maneno anayoongea hapa, ina maana haya maneno hayapo na hayana ukweli, lakini leo kaamua kunichafulia kwa sababu naomba msaada kwako ndugu yangu. Ndio maana anamtoka maneno yote haya. Je, ningemwomba yeye?
Maturubai, mimi nakuchukia.
Ndio,
Wewe ndio kufahamu hapa mtaani wewe tabia zako. Afu unataka kumtapeli ndugu yangu afu mimi naona. Diego, nakwambia kitu kimoja, kama hela yako haina kazi, bora kusanya watoto wanunue hata biskuti wale, wakishukuru wale pale, naye Mwenyezi Mungu atakuzidishia kuliko kumpa huyu.
Mjape. Yaani wewe ulipewa ile kolomeo, yaani kama mwanaume. Yaani bwana tangu pewa flati kama bomba la choo tu. Yaani umepewa kolomeo unashindwa kuwa na huruma na wanaume wenzio, eh? Hata sijakuomba wewe msaada. Je, ningekuomba wewe ingekwaje?
Maturubai, tatizo zako tabia zako mbovu, ndio maana usaidiwi hapa mtaani.
Mjape.
Maturubai, sikiliza. Tabia zako za ovyo ndio zinakusababisha watu wasikuamini. Wewe nani asiyekujua tabia zako?
Kwani nimekuomba wewe? Nimekuomba wewe? Eh? Nimekuomba wewe?
Diego, sikiliza ndugu yangu.
Nakuelewa.
Mimi nimekwambia tu kama ndugu yako. Wewe kama utanisikiliza sawa, kama utaamua kumpa hiyo juu yako.
Hamna shida. Nakuelewa.
Diego, hizi ni fitina tu za watu wanaonichukia. Yaani kwa wale watu niliokuambia wananichukia moja wapo ndio yule. Yaani anaona kama mimi hapa na faidi natajirika kwa ajili ya hiyo nauli.
Bana, nimewasikilizeni muda mwingi sana mnapoongea. Ila nimegundua kile ambacho alichoongea ndugu yangu kina usahihi. Kwa sababu wewe haiwezekani mtaa mzima wote wanakuchukia wewe. Umeona? Kwa hicho kinachokidhania mimi kwamba kina usahihi ndani ya mtaa huu kwamba wewe ni baba wa ovyo.
Diego, shetani anakuwa na wafuasi wake. Yule ndugu yangu mimi namfahamu, yule Mjape, yule tumbo kubwa lile, yule ni mfuasi wa shetani. Wewe ni mwanaume kama mimi, na mimi uko mpaka nakulilia kama hivi, ujue nimekwama.
Najua umekwama, lakini kwa tipu hii sitoweza kukusaidia. Umeelewa? Mimi naondoka.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai.
Weshensi.
Ehe, nini? Ushaanza na umbea wako.
Umbea gani shoga yangu leo unaumwa?
Si huyu shida ni.
Wewe kwa ugomvi shoga yangu.
Ah, kwa na starehe bana wewe. Hai hai vipi?
Kama toka kula.
Sema kilichokuleta, mengine hayakuhusu. Fanya kilichokuleta, acha umbea.
Hiki nini mbona mbona mtoka kula chipsi?
Umbea wewe.
Njaa inaniuma shoga yangu.
Anakwambia mimi ndo mumeo au?
Hata kusaidia tu majirani shoga mpaka we mume.
Mimi na ujirani na wewe. Wewe mtaa pili kule na huko wapi na wapi?
Hiyo shoga yangu haijalishi ndugu yangu. Kwa na chakula mimi mtu njaa inaniuma.
Chakula na mtolea wapi mimi mume, hebu toka hapa. Alafu wewe mama mbea mbea wewe, sikupendi wewe. Hey, hujui tu.
Sasa nakuza shoga yangu na njaa.
Una njaa, mimi ndo mumeo, sawa ndo mumeo.
Mgeni tena.
Isha huyo. Kama nimetenga vikombe kabisa mwenyewe na maji.
We, huu vipi?
Wewe ndo nashangaa tukaja hai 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 mpaka ushuza kufumaniwa. Sijui kimemleta nini sijui.
Ukae chini wewe Isha.
Watu wengine sijui wapoje.
Mzima.
Mzima na shoga yangu.
Wewe unarushaga na mimi toka lini?
Ah, mdogo wangu mambo.
Watu wanazimisha undugu alivyo na bakuli.
Kwa nini mna tatizo gani kwani?
Ondoke.
Kulika cha kwetu kunatoeni imani eh. Basi wadogo zangu jamani.
Muone kumbe dada yako.
Ah, mimi sio dadangu. Mimi na ndugu naye huyu toka lini mimi nikawa ndugu.
Ah, yote tisa. Naona ushatusalimia. Kwa hiyo fanya ulichokichokuleta ushakifanya, fanya uondoke. Tuna mambo yetu.
Kwanza hapa hamna share yako, fanya uondoke.
Mnalombali kwenye kula.
Ah, maisha sasa hivi mjini maisha magumu, bajeti. Sasa hivi unaenda na bajeti. Mko wangapi? Nafanya vile vile.
Hivi miogo chini na ugali
Iwe miogo, iwe sambusa, iwe kachole haikuhusu. Hatuja kuhesabia.
Hapa share una, ondoka.
Share nini?
Hapa una share yako. Sasa uondoke, mimi si mzima tuweni mama tubai. Hapa tumejisabia sisi tu, wewe havikuhusu. Fanya uondoke. Kama utusalimia sisi wazima uondoke.
Shoga zangu ni mbali kwenye kula.
Yaani hapa leo huli mama Matulubai hauli.
Shoga zangu kwa mnanichekesha. Silio sababu gani?
Hamna share yako.
Basi fungue hata nione.
Uone nini?
Maana achana naye. Shughuli zako za kula.
Isambusa. Na kidogo nionje mie.
Mama yuko serious yule. Hata haya.
Sasa ni shoga yangu kwenye kula.
Ai, kwanza una hata haya nini?
Ai samani.
Subiri kwani za Aila kula mbili. Ah, matubaya na kula
Aya na mimi shoga yangu la moja.
Sambusa mbili tu hapo unaondoka.
Hebu nifanye nile mimi asijakamaliza.
Nini tu story?
Kuja kikombe kingine siwe mpaka wewe. Ah, sio kweli. Mama bana, mama jao kweli, yaani sio katukia wapi.
Yaani mloa si ukoje?
Koje, yaani mama.
Kwani kitu zangu.
Wewe kula uondoke. Sasa kuchukuleta mama.
Mkanibania kula mwisho wa siku nile niondoke. Ah, kula.
Mama ninapokula haraka haraka.
Ah, shoga yangu pale hizi kitu nakula. Kula hizi kitu sio.
Huo uroho mtu mzima jishikilie, jua kujishikilia kwenye majumba ya watu natia aibu.
Wewe bwana shoga yangu. Babu yangu nini?
Sambusa zenyewe za buku tu hizi. Ipo siku yako utakuja kuongea sehemu ambazo hujulikani wewe. Hey, watakunyoa na chupa hizo nywele.
Ndio yaani unamwekea sumu ya panya afu unamtegeshea. Anaenda kufia huko.
Mama Dubai mimi au mwingine?
Ipo siku tanasa
Mtu wangu kabisa nyingine.
Wewe
Wewe baba wewe. Yaani mama wewe sikupendi wewe. Wewe hujijui tu.
Unajua mimi ndo nakula na shiba.
Mama ananitia hasira ushu nimpige.
Achana naye.
Soboto. Sasa kunipiga shoga yangu nipige tafuta kesi. Mume wangu bwana Matulubai. Ni mwenyewe mama Matulubai. Kuna watu pale Kizuiani kuna kitu kinaitwaje?
Unamuuliza
Matulubai. Upo? Sasa wafunga nini? Kwanza hicho kitoto ndio Matulubai. Baba Matulubai, mama Matulubai muogopi? Kile kitoto sasa baba kwa chetu. Upo? Baba Matulubai, mama Matulubai nikiza mtoto anaitwa nani? Mtoto wa mama Matulubai. Sasa jaribuni kufungeni.
Sasa sikiliza. Wewe unaitwa Mama Matulubai au anaitwa Baba Matulubai, sijui mna kituo sijui za KM sijui mna kituo wapi, mtajijua wenyewe. Sasa hatuogopi cha Matulubai wala viroba wala mifuko. Fanya uondoke bwana, mimi bwana ondoka, wewe vipi? Ah,
Na nitawafunga. Yaani nyie nilivyokuwa jina kubwa mimi hadi kituoni, yani kituo changu. Msinieleleze.
Umfunge ndani, mwangalie mama wa ovyo huyu.
Maovyo nitakuonyesheni. Jamani, asanteni nipoza njaa.
Ah, maana haya.
Ile watoto zangu ndio kuchukua baadaye.
Hebu toka, sasa tutachukua baadaye umweke naye. Hebu nenda.
Na kuchukua baadaye tokeni hapa.
Hebu toka Mwangalie. Minywele kama mizizi ya bangi. Toka hapa.
Amenuna sana hapa. Tajijua nimeshiba.
Ah. Kasharibu bajeti zote sasa hivi. Tuendelee kuwa kama tunafanya.
Sasa mimi nikila hapa mimi nashiba nini?
Alafu na wewe nini?
Wewe sio unajua mimi nimeenda kununua sambusa, mbona alipofika hapo usimfukuze?
Yaani yeye anafika leo unafika, mimi namfukuzaje?
Wewe ulishinda kujiongeza, si mtu mzima. Wewe unajua kabisa sambusa zenyewe za buku nilizoenda kununua. Wewe alipofika hapo hata ungenyanyuka ukaenda zako ndani, kwani angekaa hapa nje peke yake yule?
Kwa leo mjui. Akifika sehemu kuondoka tu, yaani kafika vuna kuondoka muda wewe unaweza. Unamjua akikaa sehemu mpaka mpikishe makelele ndo anaondoka hivi hivi aondoke. Mbona hujamfukuza? Si umemuona, mbona hujamfukuza?
Sasa hapa wewe sambusa zako kama shoga yako.
Wewe utapigana leo kwa wenyewe.
Wewe kwa nini usimfukuze muda wote hapa?
Hey, utapigana wenyewe kwa wenyewe. Wewe hujamshika mkono.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai.
Shoga yangu bora nilivyokuona. Na ubuyu umenishika hapa.
Una ubuyu?
Eh?
Una ubuyu?
Achana nayo mengine, yani ili kinaitwa nini?
Iko omelo hili.
Ah, ndio hivyo hivyo, achana na baba mwenye nyumba yako nimefuma kwangu leo anaiba.
Ale ndani au wapi?
Ah, wapi wewe uchao toa wapi wewe? Adiloga pia ananiweza, mimi unachukuliaje? Unaangalia kiuoga uoga.
Haya, huku unaenda wapi?
Wow, umetoka sokoni. Mbona vitunguu hauna?
Vimetangulia nyumbani.
Uongo huyo katoka sokoni afu anata vitunguu.
Vitu vyangu vimeshatangulia na pikipiki vimetangulia.
Una bwana mwenye pikipiki afu unatembea kwa miguu. Shoga yangu unadanganya bana, mimi na haraka zangu nenda hivi.
Ah, tatizo lako umbea unaupenda lakini hausikii.
Wewe nenda naona unanivuruga. Dadi.
Tatizo lako umbea unaupenda lakini hausikii.
Mimi shughuli sipendi siku hizi.
Ai.
Mimi kwa nenda kwa huko kuzurura.
Ah, haya sawa. Tutakutana nyumbani.
Dadi.
Tutakutana nyumbani.
Aya dawa bezidi bana, tafutaga vingine vya kudanganya na utoka mie.
Umbea upenda.
He, shoga yangu ile shughuli ya jana. He, shughuli ya jana pambe nakwambia.
Nasikia linogaje?
Mimi si nilienda kama unavyonijua udugu wako kwa upenda shughuli.
Mimi sikuwahi.
Yaani umekosa vitu. Umekosa mambo, nakwambia watu wanamwaga lazi.
Huko.
Wewe unasema nini wewe?
Natamani hata ningekuwepo shoga yangu hiyo jana.
Ehe, shoga yangu. Nasikia kuna mama anachezesha mchezo.
Mama gani huyo?
Huyo mama simjui. Ila anapita tu pale nyumbani, anapita naenda naenda. Ila ninavyomuona huyo mama anaonekana ni mtu mpole, mtaratibu, yani kwa kawaida.
Kwa hiyo umemwamini huyo mama kwa haraka haraka hivyo kwa sababu anapita hapo nyumbani kila siku nenda rudi nenda rudi ndio unamwamini upelekee hela yako, si ndio?
Sio kwamba namuamini, ila jinsi alivyo. Yani anaonekana ni mtu mstaarabu, mtaratibu, sio mtu wa kumdhulumu nani mwenzie hela.
Mstaarabu. Mimi sichezi, wewe nenda tukacheza, mimi siwezi kucheza.
Kwa nini sasa?
Siwezi.
Uwezi hela ya kucheza mchezo una, uwezi hiyo vipi?
Yaani kwenda kuingia kwa mtu ambaye simjui, nimpelekee hela yangu tu kirahisi rahisi hivyo, hapana. Siwezi. Siwezi kuchukua hela yangu kumpelekea mtu ambaye simjui, akinikimbia nitamwonea wapi?
Kwa hiyo wewe huyo mama unamjua?
Mimi simjui. Na ndio nakushangaa wewe ambaye unataka kuchukua hela yako nampelekea huyo mama ambaye hata humjui.
Sasa kama wewe humjui, wewe unajuaje kwamba huyo mama tapeli?
Ndio maana nakwambia siwezi kumpelekea hela yangu kwa sababu simjui.
Haya mwenzangu, lakini mimi nina majukumu. Tunadaiwa hela kodi. Watoto ada huko shuleni ndio sisemi. Kwa hiyo aka mwenzangu naenda kumshauri mume wangu niingie huo mchezo. Ikishindikana akinikatalia basi sio lazima nitaacha.
Mimi hapana, mimi siwezi kucheza huo mchezo.
Ila na wewe mambo yako ya shamba shamba hujaacha tu. Jamani.
Liwalo na liwe, lakini siwezi.
Wewe ucheze. Ndio umegoma.
Sichezi kabisa. Yaani mimi ndo nimegoma.
Sasa nikija kupokea hiyo hela, sitaki eti oh nataka unikopeshe sijui nini. Ukome.
Wewe cha msingi fanya hivi, kwa vile ndio mara ya kwanza unaenda kuanza huo mchezo. Wewe nenda kamwangalie, je, mlipaji kweli? Si kijumbe.
Nifanye oh mimi unanitelekeza kule niende nikapigwe.
Wewe nenda kacheze mara ya kwanza, mara ya pili mchezo ukiwa vizuri, lakini mimi nitaweza nikaingia na mimi nikatoka kimaisha kama utakavyotoka wewe mara ya kwanza. Wewe nenda tu, lakini mimi kwa sasa hivi aka siwezi.
Kwa hiyo mimi unanifanya chambo, unanijaribishia. Niende kama nikipata hiyo hela afu mara ya pili uingie.
Hapana, mwenyewe si ndio umependa. Si unaenda kushauriana na mumeo. Uzuri kushauriana na mumeo, mumeo akikubali haina shida. Ila mimi siwezi. Kwa sasa hivi, kwa hali yangu iliyokuwa nayo, siwezi.
Sasa hapo hapo sasa. Wewe una hali ngumu. Sasa hiyo hiyo bukubuku unaoipata hiyo ndio ungekuwa unapeleka kwenye mchezo. Siku ya siku unapokea kihela chako unafanyia mambo yako. Ila wewe wote hali ngumu, kuna mwenye hali nzuri hapa.
Hapana, nina kibubu ndani.
Haya, basi sawa, mimi ngoja niende nyumbani kama mume wangu.
Haya sawa, mimi naenda nyumbani, naenda kumwahi mwanangu.
Haya poa. Haya. Na.
We baba, we, njoo, njoo, njoo. Njoo.
Tunarudishana nyuma. Ndio maana riziki zetu zinarudi nyuma hivyo hivyo.
Mimi nihusu njoo sogea hapa. Inanihusu nini?
Haya, unasemaje?
Ah, vaa sio na kupeleka tu kule namba vaa kwa viatu kabisa.
Huku tunacheleweshana. Riziki yenyewe sasa hivi ya kugombania huko tunakoenda.
Em.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, gai gai acha, sisi hatufurahi, gai gai acha, sasa tutakutwa ni shai, gai gai acha, mama maturubai, gai gai acha. Kila siku wewe tu tumekuchoka midomoni kwa watu, wewe mtaa mzima ni wewe tu unasifika kugombana na watu, eti unajifanya kijumbe we, tapeli kumbe we, mama ushindwe. Si macho tufumbe, uwe ndio wajumbe, uwe mama ushindwe na ulege mara ona eti ukimfuata huyu utasikia mara ona.
kapokea huyu, kapokea huyu,